Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, kama kawaida, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ama mabingwa wa kihistoria Haji Sunday Manara. Siku ya leo ameweza kutuma ujumbe mzito katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike, tunaona kwa sasa vita ni kubwa kati ya Simba na Yanga katika swala la kuchukua ubingwa huu wa ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande wa Yanga tunaona wana kikosi kizuri kwa sasa na wanaweza kushindana na timu ya soka ya Simba Sports Club. Na Simba kwa upande wao katika siku za mwanzoni waliweza kuyumba na tumeweza kushuhudia Simba wameweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huo tunaona umeweza kuchezewa katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya. Na kwa upande mwingine mpaka tunapoongea sasa hivi klabu ya soka ya Yanga haijapoteza mchezo wowote ule wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine vita imekuwa ni kubwa kati ya Simba na Yanga, huku maneno kutoka kwa afisa habari ama meneja wa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kusema kwamba kama kawaida Yanga wataongoza ligi, alafu mwisho wa siku Simba watakuja kutoa ubingwa huo. Lakini kwa upande wa Manara ameweza kutoa kijembe kizito na kuambia Simba wasikariri, kwa sababu Yanga waliokuwa wakiona sio Yanga ya kina Yannick Bangala, sio Yanga ya kina Fiston Mayele ama Khalid Aucho, kwa sababu Yanga hii ni Yanga ambayo inaweza kushinda popote pale pale inapotafuta ushindi, basi inapata ushindi. Ukitaka kuthibitisha hilo, basi kwa upande wa Manara ameweza kututhibitisha hilo na kusema kana kwamba mwaka jana waliweza kupoteza Mkwakwani Tanga, sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Yanga kupata matokeo, lakini katika ligi wameweza kupata matokeo tena, wameweza kushinda 2-0 dhidi ya kikosi cha Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo Manara ameweza kuambia Simba wasikariri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bugatti Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha akiwa amevalia kanzu kisha kwa upande mwingine kama anasolve hesabu hivi. Lakini kwa upande mwingine haya ni matokeo ya Yanga, ambapo kuna baadhi ya mechi wamecheza na Azam, ukiangalia wamecheza na Ruvu Shooting, wamecheza na Kagera Sugar, wamecheza na Simba wameshinda. Kisha peni ya Manara ikaenda kupointi katika mchezo ule wa Simba dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa kufungulia ligi ngao ya jamii, na Yanga alishinda goli 1-0. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe mzito ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Manara anasemaje? Anasema hivi: shida ya makolo ni kupenda kukariri kila kitu kama mapoyoyo. Yaani wanaamini Yanga ndio ile, wanasahau Yanga ya Aucho na kina Mayele. Wanajitoa ufahamu Yanga hii ni bora maradufu uwanjani kuliko wao kwa statistics zote zile. Wanajitia hamnazo na kumsahau Yannick Bangala au Juma Shabani. Halafu kwa uzezeta wao wanajiita hawajui kuwa wanajua michongo yao yote ya chupli na mbinu zao za kibagumashi. Kingine hawajui kwamba soka sio mchezo wa kisununu, kwamba jana ni leo au kesho. Football is all about 90 minutes. Yes, hesabu zangu za kikubwa ninazozipiga hapo zinaonyesha before May Day tutakuwa tushagawana mbawa na wao majaliwa yao ni mapinduzi. Asante Kung Fu ya kusudi kule Zanzibar, akimaanisha kwamba kombe la Simba ni lile la Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mpaka kufikia mwezi Mei Yanga atakuwa amelitoa kombe hili kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Lakini Manara mara baada ya kuposti ujumbe huo kupitia kwa baadhi ya watu wameweza kukomenti katika ukurasa wake wa Instagram. Tukienda kuanzia, huyu ni David Kampista anasema teacher anachambua. Jimmy Kindoki anasemaje? Anasema hivi: msimu uliopita muda kama huu Simba alizidi Yanga kwa tofauti ya magoli pamoja na points na wakawa mabingwa, lakini msimu huu Yanga kamzidi Simba kila kitu, yani kuanzia tofauti ya magoli, points na clean sheet. Maana yangu ni kwamba hesabu zilizowapa wao ubingwa msimu uliopita ndizo hizo hizo zinawapa Yanga ubingwa msimu huu, ingawa makolo hawataki. Lakini Innocent Bashungwa anasemaje hivi? Rafiki yangu Manara, nikajua una solve equation ya hesabu za advance na algebra, lakini tujadili. Anasemaje?
Uzuri aliyesema ni 10 mfululizo ni wewe na ndo kwanza mara 4 kazi mnayo, akimaanisha kwamba kipindi Manara yuko Simba alisema kwamba Simba itatoa ubingwa mara 10 mfululizo. Sasa Simba wametoa mara 4. Kwa upande mwingine, kwa upande huu Uzuri anamwambia kwamba kazi anayo Manara kubishana na Manara wa Simba, yani Manara wa Yanga anabishana na Manara wa Simba. Lakini katika msimamo wa ligi unaonyesha kwamba Yanga amecheza michezo 12, ameshinda michezo 10, amesare michezo miwili. Kwa upande mwingine amefunga magoli 22, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na kuruhusu magoli 4 wakiwa na alama 18, wakiwa na alama 32. Lakini kwa upande wa Simba wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 7, wamesare michezo mitatu, wamepoteza mchezo mmoja, wana alama 24. Kwa hiyo kutokana na msimamo huo, Simba wamezidiwa pointi 8 na Yanga, lakini bado Simba ana mchezo mmoja mkononi, mchezo huo ni dhidi ya Kagera Sugar. Lakini hesabu za Manara zinamuonyesha mpaka kufikia mwezi Mei Yanga atakuwa ashatangazwa bingwa. Bwana, kama ni mdau unaweza kufuatilia, una nini cha kumwambia Manara? Nenda eneo la comment, kama ni wa Simba mjibu Manara, kama ni wa Yanga mjibu Manara kwa hicho alichokisema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.